Katika umetuelezea tukio hapa la namna ambavyo watu wale anaweza kaja mgonjwa kwako alafu kumbe wale ndio umemsababisha na wanamtaka. Isha kutokea kwako wakakufuata, na hii tukio lilikuwaje?
Ninaweza nikasema kwamba hayo yametokea mara nyingi sana.
Na hem, tuelezee matukio ambayo unayakumbuka. Ilikuwa mgonjwa anaumwa hiki, baada ya kumtibia wale watu wakaja, walikuja labda kwa njia fulani ya hewani, wameganda hewani au waliingia wakagonga hodi bana, vipi vipi vipi?
Labda naweza nikazungumza kwamba nakumbuka kuna mtoto mmoja aliletwa, alizaliwa yuko mzima kabisa. Baada ya kuzaliwa yuko mzima, baadaye wakawa sasa wale wamemchukua, wameleta kama kiini macho. Wewe unaweza ukaona, unaona kama ni mtoto, kumbe ni kiini macho.
Wazazi wake, ndugu zake.
Yaani wazazi wake. Unaona sasa kile kitoto kilipoletwa mahali pale kikawa sasa kimefika. Alipofika sasa tukatengeneza sasa namna ya kujua kwamba chanzo ni nini cha tatizo. Baada ya kufuatilia tukaona yule mtoto hayupo. Ina maana kuna majini yanayotengenezwa yanavaa sura ya yule mtu. Kama ni jini, kama mfano anataka kumloga mtu ububu, lile jini bubu linatumwa linavaa ile sura, linakuja linaishi nyumbani kwako. Yaani ina maana pale ile nafsi ya mtu yenyewe wanaichukua wao. Kwa alishaletwa mtu kama huyo, na nikafahamu kwa sababu mimi vile vile nilivyosema nilikuwa na majini ya utambuzi, hiki kiko sawa, hiki hakiko sawa. Kwa hiyo linapoingia jini na wewe una majini ya utambuzi tayari yale ya kwako yanakuwa yanajua kwamba huyu ni mwenzetu, yanakupa taarifa. Kwa hiyo alipomfikisha pale yakanielezea yale ya kwangu kwamba huyu anaishi makaburini na mimi ni bubu, jini bubu. Sasa yanasema sasa yale ya kwangu kwa sababu yanafahamiana ya yenyewe kwa yenyewe. Kwa kilichofanyika yakaomba masharti kwamba ukitaka umfungue huyu ukaonane na mkuu wetu. Sasa mkuu wao na sisi ni mkuu wetu, kwa sababu anapopewa kiongozi kuwa kiongozi mkuu wa wachawi, maanake anapewa mashetani si chini ya 1000. Unaona, kwa anakuwa na kila aina ya mashetani, tena wale wenye viwango vya juu. Kwa hiyo kinachotokea pale, yanakupa mlolongo. Baadaye akishakupa mlolongo wa kuonana na yule sasa bosi ambaye atakayeidhinisha kwamba yule mtu arudishwe au asirudishwe. Kwa hiyo sasa na wewe unawaandaa wale watu kwamba huyu mtu wenu ikatokea akawa hivi, maanake huwa hatutoi 100% kwamba atapona. Maanake hujakubaliwa kule kwamba huyu tumemruhusu arudi. Maanake naona hapa sasa kwamba nitakapomponyesha mtoto wenu mtanipa shilingi ngapi? Kisema sasa fedha kama ni ndogo unaweza ukakataa. Ukasema kama ili watoe fedha nyingi unaweza ukawaaminisha ukawapa uhakika kwamba huyu atapona. Na wewe unajua kwamba wakinipa zile fedha na mimi kuna kitu nitakitoa kule ili kwa ajili ya kufidishia maisha ya huyu mtu aendelee kuishi. Unaona, kwa hiyo unachokifanya pale wakishaelewana nao ndio hii sasa inatokea mganga anakuambia ngoja atatengeneza dawa ya usiku wa manane. Wakati anamtoa ule usiku wa manane pale nje, maana yake anafanya connect na wale watu sasa ambaye ni bosi wa kitengo kikuu, kwamba huyu mtu ameletwa kwangu na mimi ni ajenti wenu, nahitaji huyu mtu apone. Sio kwa lazima, yani unawaomba kwamba ningeomba tu huyu mtu mpe hata uhai, nitengeneze pesa kwa baadaye. Sasa kama mtamuhitaji kumharibu tena, mtamharibu kwa staili nyingine. Sasa pale huwa kuna mikataba ambayo inatofautiana kulingana na mazungumzo utakayo. Mfano mimi baada ya kuletwa yule mtoto, alikuwa ni mtoto wa mzee Mapundu. Yule mzee anakaa Nyangiri, na ninavyoshuhudia hivi yeye mwenyewe ni mashuhuda. Mwanaye alikuwa ni mzima kabisa, tena akaanza la kwanza la pili, baadaye akawa haongei tu, akawa amemleta sasa, na ndio alikuwa kijana wa kwanza kumtibu. Unaona, baada ya kuomba vile nikaruhusiwa sasa, wakamleta, lile jini likawa limetoweka ambalo lilikuwa ni jini bubu, likarudi kule. Liporudi yule mtu akawa yuko mzima. Alipokuwa yuko mzima, mimi nikawa nimepewa, nilikuwa nimeahidiwa ng'ombe kama watano.
Wakanikabidhi zile ng'ombe, wakanipa na 500,000. Kwa hiyo baadaye yule mtoto akaendelea vizuri. Lakini kumbuka kipindi anafanyika hayo, na alikuwemo ndugu yake na mwanamke ambaye ni mzazi wa yule mtoto, na alikuwa kwenye kile chama na alikuwa anajua kila kitu kwamba huyu mtoto amechukuliwa kwa mazingira haya, na bado wakabadilisha, yani akaonekana baba mwenye mtoto ni kama yeye ndio aliyemtoa
Mtoto wake.
mtoto wake Ndagu ili apate kutajirika, maana yule mzee alikuwa ni tajiri sana. Baada ya kufunguka yule mtoto, nikapata tena mtu mwingine. Mtu huyo alikuwa anasumbuka na tatizo la uzazi. Manake napozungumzia kizazi, kuna vitu ambavyo vinatengenezwa ambavyo huwezi ukavifahamu kwa macho ya damu na nyama. Vile vitu mtu anaweza akachukua nguo yako ya ndani akaenda kuitengenezea dawa, akaifanyia mitambiko kile kizazi, yani akanuia maneno anayotaka kunuia yeye mwenyewe, afu likatumwa lilo la kuja kubeba kile kizazi. Unaona, unaachwa huna kizazi. Maanake unapoingia labda tuseme kwenye siku zako, yani unaweza ukaja period, yani ukaja kwa hata kwa mwezi mzima damu inamwagikaga. Kwa kile kizazi kinakuwa kimefichwa. Mfano mtu ameenda kunuia akaficha makaburini, litatoka lile jini la kaburini litaenda kumuingia yule, manake lile linazuia asizae, au anaweza akawa anazaa watoto wanakufa. Inategemeana na wewe utakavyomtengeneza yule mtu. Sasa yule aliyeletwa amekaa miaka 10 kwenye ndoa, hajawahi kubeba mimba, na anapoingia kwenye siku zake damu inayotoka sio ya kawaida. Amekunywa dawa za kila aina, lakini baada ya kufika pale, yale sasa mashetani ambayo nilikuwa nayo yakaanza kunielezea, huyu bwana kizazi chake kilichagachukuliwa na mama yake mzazi, na alishazaa watoto watano wa kiume wote. Kwa hiyo huyu kizazi chake kilipochukulika akakitumia mama yake, na alichukua nguo yake ya ndani, yakaelezea akatoa mpaka na picha ya nguo ya ndani. Kwa hiyo tukahangaika naye, kile kizazi sasa kikawa kimeharibika. Baada ya kuzaa mtoto yule wa tano akawa amefanyiwa yule mama operation. Kwa kile kizazi sasa kikawa kimefungiwa. Lakini yakaniambia kwamba kizazi hiki tumekifungia sisi. Kwa hiyo ilibidi niendeleze kumtibu. Yakanionyesha miti, manake mizimu au jini yanajua miti ya kutatua lile tatizo. Nilionyeshwa ile miti na nikaelekezwa mahali ilipokuwa inapatikana. Nadhani nilisafiri mpaka kwenye pori la Rubondo, kafika kule, kaipata ile miti. Nilipoipata amefunguka, amebeba mimba. Beba mimba ya kwanza akajifungua, kabeba mimba ya pili akajifungua. Na mpaka ninavyozungumza hivi ana watoto kama watatu. Unaona, kupitia sasa mifumo hiyo. Kwa hiyo mtu anaweza tuseme tu kwamba nimefafanua kwa watu wawili, lakini ni kulingana na tatizo utakalo mkutanalo mtu ametengenezewa. Kuna wengine huwa wanafichwa ufahamu wao, yani anachukuliwa yeye ufahamu wake. Unaweza ukafichwa makaburini au ukafichwa kabisa njia panda, yani anakuwa hafikirii cha maana, anakuwa ni mtu wa kufikiria tu ujinga. Ile yani tuseme ufahamu wa kufikiri vitu vizuri unakuwa umetoweshwa. Kwa hiyo anakaa na jini linalomuongoza lenyewe linavyotaka. Ndio maana naweza nikatoa asilimia sasa hivi kizazi cha leo wasiomjua Mungu, ukiangalia mazingira yao, hata mavazi yao, ni mipango tuliyokuwa tukiipanga kule kuzimu wakati ule, bado na mimi niko kule, kwamba tuhakikishe dunia tumeingiza kwenye tamaa, na tuhakikishe dunia yani kiongozi, ili shetani awe na wafuasi wengi. Manake ilikuwa inatakiwa dunia ihakikishe kwamba binti amefika kwenye kimo cha kutembea uchi, ili kisifanyike kitu cha kumjua huyu Mungu ambaye leo tunamshukuru, tunasema ametutoa kule kuzimu. Kwa mipango ya kuzimu kuwafanya mabinti wawaangushe vijana wengi, unaona. Na ukiangalia hata sasa hivi dunia tunavyoiona, unakuta binti anatembea uchi, unaweza ukasema ni yeye, kumbe ufahamu.
Kipindi anazaliwa tu ule ufahamu ukachukulika, manake kilichozaliwa kikaenda, kikabaki tu ni shetani ambalo liko ndani ya familia. Tabia ukiziangalia haziendani kabisa na tabia za kibinadamu, yani anakuwa na tabia za ajabu ajabu. Ni mifumo ambayo ilikuwa imepangwa kule kwa miaka mingi kwamba dunia inavyoenda watu wataenda kumjua sana Mungu, ina maana wafuasi wa shetani watapungua. Sasa wakaandaa mipango na mikakati. Unaona, unakuta hao mabinti wanaingia mpaka makanisani kwa ajili ya kuangusha watumishi wa Mungu kulingana na yale mashetani yalivyotengenezewa, yalivyoagizwa kutoka kule kuzimu. Ile mipango imeandaliwa kutoka kuzimu, nikabidi waongezee mashetani kwa ajili ya kufanya ulimwengu usimjue Mungu. Kwa hiyo ni hivyo tu kwamba kuzimu ipo na inafanya kazi.
Sawa. Hakuna kazi isiyokuwa na changamoto. Kuna mitihani ambayo naamini wewe uliipitia. Aidha ni wachawi wenzio walikujaribu na vitu vya namna hiyo. Tuelezee changamoto ambazo ulizipitia.
Ninaweza nikasema kweli hakuna kitu ambacho hakina changamoto wala hakuna uongozi usiokuwa na majaribu. Hata mimi vile vile kwenye uongozi wangu nilikuwa na majaribu, hususani nilituhumiwa sana kwa masuala ya kutokufuatilia kazi ambayo nilikuwa nimepewa. Nilikuwa nimejikita sana kwenye masuala ya kuwagua watu. Kiukweli mimi nilikuwa nimejikita sana kwenye masuala ya tiba za asili. Mfano, naweza nikazungumza kwamba kuna kipindi nilitoka nikaenda Msumbiji, kuna machimbo yako pale. Niliitwa na watu fulani ambao walikuwa wametokea sehemu za Bariadi. Nilipofika pale nikawa nawafanyia sasa kipimo cha kwamba mnaweza mkachimba mpaka hatua fulani mkakutana na dhahabu. Na kweli walikuwa wanafanikisha. Kuna wengine ninavyozungumza, mmoja yuko Katoro, ni tajiri sana. Unaona, ana magari, ana maduka ya jumla hapo Katoro, lakini ameanza akiwa hana kitu chochote. Nimeanza naye mimi akiwa hana kitu chochote. Changamoto zilitokea ya kwamba mimi kazi huku sana sikuegemea. Nikawa kama mzembe fulani, kama mawakilisho au kukutana, tulikuwa tunakutana, lakini nikawa sina msisitizo kama alivyokuwa babu yangu. Kwa hiyo wakaanza kunungunika, wakaanza wengine kusema huyu mtu hatufai, maanake anajali maslahi kuliko kusimamia kambi. Unaona, kwa kweli ilifika mahali mpaka nikaitwa kwa mkubwa wangu, nikahojiwa pale, nikajitetea. Nilipomaliza kujitetea nikaomba, nikasema jamani, kulingana na majukumu nilionayo, ninaomba basi katibu asimame kama mwenyekiti. Lakini yule mkubwa wetu wa kazi akagoma, akasema hapana, we ndio unafaa, nyota yako ni kubwa, unafaa uisimamie hii kazi na itaenda vizuri. Kwa hiyo nikaendelea kuwa kule kwa majaribu hayo hayo. Vikwazo vingine sasa, kikwazo ambacho nilikuja kukutana nacho nilipokuwa niko Dar es Salaam, maeneo tuseme mkoa wa Pwani hapo maeneo ya Bagamoyo. Nilikuwa niko pale, kuna sehemu panaitwa Mkwajuni, kawa ile barabara ya kuelekea Saadani kule. Napo niliitwa na diwani wa maeneo yale, nilikuwa naenda, walikuwa na kesi, walikuwa wametishiana mpaka kuuana na diwani mwenzie. Kwa hiyo wakawa wameniita, waliponiita nikamwambia kuja kulitatua tatizo lenu ni mpaka mnipe milioni 7. Kweli yule mzee hakukataa, akasema kwamba milioni 7 mimi nitakupa, ngoja nikurushie milioni 1 uje sasa hivi. Utakapokuja nafikiri kesho utakuwa umeshafika. Kweli ilirushwa hiyo hela, nikaenda pale. Nilipoenda pale huku sasa nikawa nilikuwa na kazi tena ambayo sasa ya ulimwengu wa giza ambao nilikuwa nahitaji nifanye kikao, lakini kanibidi nisafiri usiku huo. Hiyo hela nilirushiwa kama nauli, lakini naweza nikasema kwamba nilisafiri muda huo huo nikafika Dar es Salaam muda huo huo kwa mazingira ambayo nilikuwa nayajua mimi.
Ulisafiri vipi?
Ni kama nilivyokuwa nikwambia mwanzoni kwamba tulikuwa tunatumia pembe. Unaona, unaiamuru kwamba nipeleke mahali fulani. Kwa unaamua kusafiri vile kwa kukatisha. Unaona, unaamua kusafiri vile. Kwa hiyo nilisafiri nikafika, nililala Dar es Salaam, na mahali pa kulala huwa tunaingia mahali popote ambapo unaona kwamba hapa pananifaa kulala.
Wewe uliingia sehemu gani kulala ulivyofika?
Niseme tu mimi nililala guest za pale pale Ubungo. Tena kuna loji ambayo ni ya orofa liko pale Ubungo. Niliingia tu pale nikalala, hakuna mtu aliyeniona wala hakuna mtu aliyeniona.
Inaitwaje lodge guest? Au kusoma?
Sikusoma hilo jina. Hilo iko pale pale stendi kabisa, gorofa moja ipo ndefu kabisa iko hapo.
Kwa hiyo inawezekana waga mnaingia sana kwenye, ujue ni mtu wa pili. Mtu mwingine, kuna mtu alikuwa anaitwa Zabron, nilifanya naye interview pia. Kuna sehemu na wao walikuwa wanaenda, wana ikifika usiku sehemu ya kulala, na wenyewe wanaingia kama ni guest au lodge. Ulivyokuwa unaingia, ulikuwa unaingia chumba ambacho hakina mtu au kina mtu?
Niseme kwamba nikikuta vimebana vyumba vyote vina watu, nalala mahali popote, au amelalamo mwanamke au amelalamo mwanaume, isipokuwa yani ni kumsogeza tu. Unaweza ukamtoa yeye kitandani ukamweka chini ukalala, alafu kukakucha ukatembea zako.
Siku hiyo ulikulala mtu, ulilala peke yako?
Niseme siku hiyo vyumba vilikuwa vijaisha. Niliingia tu loji nikalala, chumba kilikuwa wazi kabisa.
Mlango ulifunga au kufunga?
Niseme kuna vitu ambavyo huwa tukifika mlangoni, mlango unaachia wenyewe. Unaona?
Yaani ulivyoingia ndani, sasa wakati unajua utaratibu ukiwa umelala lazima ufunge mlango. Ulifunga pia?
Yaani unapoingia ndani mlango unafunguka, na unapoingia unajifunga. Unapotaka kutoka tena kuna ishara ambazo utazitumia, mlango tena utafunguka. Ndio unatoka. Na unaweza ukapishana na mhudumu na asikuone. Chochote utakachokifanya muda hawezi akakuona, maana uko katika mazingira mengine kabisa, ulimwengu wa giza.
Unaweza ukakuta mwanamke kalala hapo na ukaamua kulala naye, yani ukashiriki naye.
Hiyo ipo.
Isha kutokea mara kadhaa kwako.
Hiyo ipo. Kuna watu ambao tuseme tu kwa kama mimi kwenye masuala ya tiba niliyokuwa nayafanya, kuna watu ambao walikuwa wanahitaji hizo dawa. Unaweza ukaingia sehemu ukala chakula ukashiba ukamaliza ukaondoka. Niseme hivyo, hizo dawa zote nilikuwa nazifahamu, japo mimi sikuwahi kufanya hivyo, lakini mimi nilikuwa ni labda tu niseme kwamba nikimpenda mwanamke kwa namna yoyote ile alikuwa hawezi akanikataa. Manake nilikuwa sina namna sana ya kuongea, nilichokuwa nafanya labda ni kubadilisha tu mawazo. Ndio maana utakuta sasa mpaka leo ninavyozungumza kwamba utakuta mtu ambaye anafuatilia sana mambo ya ushirikina. Ukikuta mtu kama huyo anaweza akawa mharibifu wa mabinti za watu, kwa sababu tulikuwa na majini vile vile. Unaweza ukamtumia jini mahaba, unaona? Yaani akakupenda yeye pasipo kutegemea. Lile jini itakapomuingia litageuza ufahamu wake. Anakuja kupata fahamu za kawaida za kibinadamu, tayari umeshatembea naye. Yani lile jini limemfanya kama kumshawishi pasipo yeye kujijua.
Limemleta kwako.
Limemleta kwangu kwa nguvu. Kwa hiyo ipo mpaka leo. Na wasichana wengi ndio maana unakuta wanapata shida kutokuolewa au kuolewa, ni kwa sababu unakuta ameolewa na mtu asiyemjua. Unaona, unakuta ameolewa na mchawi, kwa kilichotumwa kwake ni lile jini ndilo linalo mcontrol. Unaona, na anapotongozwa na mtu wa kawaida, lile jini ndio anaenda kutenda nalo, sio yule mwanamke. Nakuta yule mwanamke ana mtu wake ambaye anaotaga usiku anafanya naye mapenzi, na kweli inatokea huwa hiyo inakuwa wanafanya naye kabisa mapenzi. Ila anapotongozwa na mwanaume mpaka lile jini likubali ambalo lilitumwa kwake, likikubali maanake lenyewe limemtaka yule mwanaume, sio huyo binti. Unaona, kwa hiyo hiyo inatokea.
Ulivyofika pale Dar es Salaam ukalala guest, mpango ni kwenda Bagamoyo. Tuendelee hapo.
Mpango ulikuwa ni kwenda Bagamoyo. Niliamka asubuhi nikawa na njaa zangu, nikaingia sehemu moja inaitwa Makumbusho pale. Kuna kihoteli nyuma yake kule, ice za Bagamoyo zilikuwa zinaingilia.
Kuna kihoteli kiko hapa hivi.
Ya, kile kihoteli niliingia pale nikaagiza supu ya samaki, nikanywa na chapati, nikamaliza, nikaondoka. Na
Hivi uliingia yani watu wengine wanakuona hawakuoni?
yani niseme huwa tunaingia kwa mifumo tofauti tofauti. Kwa hiyo pale niliingia kabisa watu wananiona
Hiyo ilikuwa kawaida sasa.
kawaida.
Na ulilipa.
Hela niliyolipa ilinirudia kwa sababu nilitoa hela, baadaye najua kabisa itanirudia, na angeichanganya na hela zingine, na maana ingetoka na zile hela. Ina maana tulikuwa tunalipa kitu kinarudi tena. Unakunywa pale chai na hiyo supu, nikamaliza nikasafiri, nikapanda hizi costa za Mwenge hapo Bagamoyo. Nilienda mpaka Bagamoyo na hakuna mtu aliyeniomba hela, walikuwa wanajua tu kwamba nimelipa. Kwa hiyo tulikuwa, yani uwezo wa kusafiri bure ulikuwepo mkubwa. Kwa hamna mashaka. Nilipofika kule nikampigia simu yule mzee, akaja akanipokea pale stendi ya Kongowe. Maana nilitoka huku Mwenge nikaenda mpaka stendi ya Kongowe, akaja akanipokelea pale.
Tukapanda sasa haisi za kwenda Msata, kaenda nikashuka pale Mkwajuni. Kwa kweli niseme alikuwa na vitu vingi, maana alikuwa ni tajiri, diwani wa muda mrefu pale Bagamoyo. Nifika kwake. Baada ya kufika sasa, yale mashetani ndio yakaanza kunielezea mazingira ya pale nyumbani. Alikuwa na baa kubwa sana na alikuwa na frame za maduka kama 10 ambazo alikuwa amepangisha pale kwa mwezi. Nadhani kwa mujibu wa yeye alikuwa ananiambia wanamlipa 500,000 kila mwezi. Kwa hiyo nilikaa naye nikafanya mambo yao ya suluhu, katengeneza yale madawa tukawapatanisha. Tulipowapatanisha wakawa wamenipa kile ambacho walikuwa wamekiahidi. Walikuwa wameniahidi kunipa milioni kama 5. Yule mzee akawa amenilipa, kanunulia na pikipiki, nakumbuka ninunulia pikipiki. Hapo hapo sasa kipindi bado niko pale, hii kazi si nimeiacha huku. Sasa kukatokea sasa shida ikatoka kama adhabu. Nilikuwa nimepewa kama adhabu.
Nani alikupa adhabu?
Adhabu ilitoka kwa mkuu wangu wa kazi kwamba nisipoitekeleza ile adhabu maana yake nife mimi.
Adhabu gani ulipewa?
Niliombwa sasa mtu tena. Na mtu niliyeombwa, cha kushangaza, alikuwa ni mtu ambaye sasa alikuwa ni bibi yangu sasa kizaa baba. Wakamtaka sasa kwa mazingira kama yale.
Hapo wakakupa taarifa.
Yaani hapo wakanipa taarifa, manake ile ni adhabu, natakiwa sasa uambiwe kile kinachohitajika. Na kulingana na hivyo nikaambiwa kama hutatimiza hilo, manake wewe mwenyewe ndio tutakaye kuchukua. Kweli iliniwia ngumu, ikabidi mimi mwenyewe niombe kuchukuliwa. Niliomba kabisa mimi mwenyewe kuchukuliwa kwa sababu iliniwia ngumu na hakuna mtu ambaye nilikuwa namsamini au mpaka sasa hivi ninavyoongea hivi namsamini kama bibi yangu kizaa baba. Nikasema bora nitangulie mimi kuliko kupoteza maisha ya watu wengine wasiokuwa na hatia. Basi waliondoka kwa ghadhabu, maanake ilibidi wanifuate mpaka kule. Wakaondoka sasa kwa ghadhabu. Cha ajabu, mwili wangu ulibadilika ghafla.
Ukawaje?
Mwili wangu ukabadilika ghafla, nikaanza kutokewa na maupele makubwa makubwa. Niliugua sana. Nadhani hii hata simulizi ile nyingine nisimulia nikasema kwamba niliugua sana sana sana. Mwili ukawa unatoka majipu, unapojikuna yanatumbuka maji. Nilihangaika kule, nilihangaika kama miezi 3. Kafika mahali sasa hata kula nikawa sili. Usiku wananitokea, wananicheka, wananiambia sasa si uliomba wewe mwenyewe tukuchukue. Lakini cha ajabu, siku moja tuko kule, nilikuwa nimeenda sasa na mke wangu. Siku moja niko kule, mke wangu akaniambia bana, tunataka nikupeleke nyumbani. Kipindi anaongea mimi sijitambui. Anasema nataka nikupeleke nyumbani. Sasa baada ya kuja kupata sasa uponyaji, ndio akaanza kunielezea kwamba nilikutoa kwenye mazingira haya. Wakanibeba sasa kutoka Dar es Salaam kuja mpaka Mwanza.
Kwa hiyo ulianzia kuugua ukiwa Dar es Salaam.
Nikiwa Dar es Salaam huko mkoa wa Pwani huko Bagamoyo. Wakanileta mpaka Mwanza, wakanifikishia maeneo ya Nyanguge. Kuna ndugu yangu pale ni mchungaji wa kanisa la EAGT. Basi waliponifikishia pale, cha ajabu sasa, mke wangu ikabidi tena kwa ndugu zangu anihamishe. Wale wachawi wakafanya mpango ku control fahamu wake kama apachukie pale nyumbani. Ikabidi sasa ametafuta chumba akaenda kupanga, ndipo alipoenda kunifikishia. Kwa hiyo hawa wakawa na uhuru, wakuwa wanakuja tu pale. Wananicheka, wananiambia yani zimebaki siku kadhaa. Mimi wakati huo fahamu za kuongea na mke wangu au fahamu za kuongea na ndugu zangu zilikuwa hazimo. Hali yangu ilikuwa ni mbaya sana. Yani seme na mwili wangu ulikuwa utamaniki. Ilikuwa imefikia hatua sasa ndugu alikuwa anasema yani ulikuwa umefikia hatua unanuka kifo sasa. Yani mtu akiingia ndani afikiri ni marehemu sasa. Maana kula siri, hakuna chochote ninachokifanya. Lakini kufa sifi. Na Baada ya kuugua sana, siku moja sasa likatumwa jini ambalo ni jini Makata, ndio linahusika sana kwa ajili ya mauaji. Sasa likatumwa na likapewa siku 14 kukaa pale nilipo kwa ajili ya kuja kuniua. Lakini naweza nikasema kwamba ninamshukuru Mungu. Siku ya kwanza ikapita, ya pili mpaka ya 10. Ile siku ya 13 mke wangu akaijiwa na wazo alivyokuwa sasa ananielezea wakati nimepata fahamu. Ikabidi atoroke pale nyumbani aniache aje mpaka kwenye kanisa la Ukombozi. Wakati huo sasa nilikuwa na kiredio, kumbe amesikiliza maombi yaliyokuwa yanaombwa na matangazo ya kwamba kama una mume wako ambao ni mzaliwa wa kwanza katika ukoo wao au mzaliwa wa kwanza kwa upande wa baba yake au ikabidi achukue ile picha yangu alivyokuwa ananielezea sasa, akaja nayo kanisani. Siku hiyo kulikuwa na maombi ya Alhamisi. Basi akaja akasali pale, ile picha ikaombewa. Cha ajabu sikujua chochote mimi, kumbe yeye kipindi hicho yuko kanisani. Kuna vitu sasa mimi vikaanza kunitoka. Yale mashetani sasa yakaanza kunitoka, yakawa na ghadhabu kabisa na mimi. Alafu yananiambia kija mke wako hapo mfukuze. Alichotufanyia hatujakifurahia hata kimoja. Na tutamnyonga, yananiambia hivyo, tutamnyonga. Nikaambia kwani amefanyaje? Mwambie huko aliko atoke. Na mimi nazidi kuwauliza kwani ameenda wapi? Manake yani kwa hali ambayo nilikuwa nayo nilikuwa siwezi hata kuongea. Manake aliondoka tu hata hajui kwamba naongea. Lakini kwenye ulimwengu wa giza nilikuwa naongea na wale watu kama kawaida. Ila kwenye ulimwengu wa macho ya damu na nyama nilikuwa ni bubu, siongei chochote. Kwa hiyo ikabidi niwaombe, msiniulie mke wangu, mwacheni. Akasema yani akija tu tena umwambie asije na hiyo chumvi, asije na hayo maji. Unaona? Sasa aliporudi ile fahamu sasa ikaja. Kumbe wakawa wameniondolea sasa lile shetani ambalo ni la ububu. Ina maana wakaniacha wazi ili nimhoji vizuri mke wangu. Nikamuuliza, akaniambia nilikuwa nimeenda Ukombozi. Nimepigiwa simu na rafiki yangu, tumesoma naye yuko Bukoba. Amekuja kwenye maombi, alikuwa ni ya kukanyaga kitambaa kama sikumbuki vile, lakini ilikuwa kama maombi ya kukanyaga kitambaa cha njano. Akasema aliniita akaniambia, nilimuelezea kuhusiana na wewe, akaniambia njoo kwenye kanisa na nimelala. Kwa kweli alilalako, lakini mimi sikufahamu hata kama amelalako, nilikuwa naona kama ni siku ile ile. Unaona. Baada ya kutoka kule sasa ikabidi sasa wananitengenezea yale maji na ile chumvi natumia. Hali yangu ikazidi kuwa nzuri, lakini ilikuwa sio nzuri sana. Ikawa ni kamuita mchungaji Wanyanguge pale. Napozungumza hivi huyo mchungaji anafahamu na alivyohangaika na mimi kashindikana.
Mchungaji anaitwa nani?
Mchungaji ambaye alikuwa ananihudumia, niseme ni mchungaji ambaye sasa katulea, anaitwa mchungaji Edward Lusangija, ana kanisa pale Nyanguge karibia na kituo cha polisi. Unaona? Baada ya kufika pale wakanibeba sasa wakanipeleka pale. Waliponipeleka pale nikaanza kufanyiwa sasa maombi pale. Nikaombewa, vile vitu vikawa kama vimetoweka. Yale mashetani yakawa kama yametoweka. Hali yangu ikaendelea kuwa kanafuka hapo. Lakini kuna watumishi wa Mungu wana maono. Maono yake sasa alipoonyeshwa na Mungu, siku moja ananiambia, bana, na kuomba uende hata kwenye huduma kubwa kubwa hizi. Tatizo yako ni makubwa sana. Tunaenda tunazidiana kalama. Na mimi ni mtumishi wa Mungu, lakini kalama tunafanyaje? Tunazidiana. Basi aliponipa ruhusa ikabidi mke wangu anibeba nipeleke pale kanisa la Ukombozi. Kwa kweli nifika hali yangu ilikuwa ni mbaya sana. Na siku hiyo kulikuwa na maombi ya ajabu sana. Nifika nikakaa pale, hakuna mtu aliyekuwa anajua kwamba mimi ni mgonjwa, na hata mke wangu alikuwa hana uwenyeji pale. Taratibu za pale hakuwa anazifahamu sana. Ina maana alipoomba sasa kwamba nikaombewe, akapewa masharti kwamba anatakiwa awe na kadi, alitakiwaje kwenye darasa. Kwa hiyo nikawa nimeshiriki tu ibada pasipo kuombewa.
Okay.
Baadaye Jumapili nyingine nikaenda, nikaendelea kufunguliwa kwa namna hiyo. Na nikawa natumia na ile chumvi huku. Lakini kuna siku ikabidi nifanyiwe maombi sasa ya kufunguliwa. Nifanyiwa maombi na watumishi wa Mungu pale. Kumbuka alikuwepo pa wakati huo sasa nafanyiwa maombi, nadhani tena huku nilikuwa nimeshahama tena, niko Kisesa hapa. Nikafanyiwa pale maombi na mwinjilisti mmoja anaitwa Mwinjilisti Esther. Yule mama sasa hivi kahamia Kenya, alikuwa ni mwalimu hapo Ukombozi na vile vile alikuwa ni mwinjilisti. Basi nikawa nimefunguliwa sasa, vile vitu vikaanza kutoka, na niseme kwamba vilipoanza kutoka sasa na yale majipu yakaanza kukauka. Nikarudi kwenye hali yangu. Niliporudi nikawa sina nguvu tena ile ya kujisimamia kuendelea na wokovu. Wale watu tena wakanifuata, kwa sababu unaombewa kule, ukija nyumbani hakuna bado, na vile vitu nilikuwa sijavipeleka madhabahuni.
Katika shughuli zetu za kila siku, tukiwa juani au kivulini, kuna kitu kimoja miili yetu huhitaji: maji. Sio maji tu, ila maji yenye viwango bora na yanayopatikana Tanzania nzima. Maji haya ni uhai.
Kata kiu yako na maji ya Uhai kwa bei rahisi kabisa na ujazo usio na mpinzani. Kwa wakala piga simu namba alama ya kujumlisha 255 719 498 500.
Maji ni uhai.